Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Uko nami Adamu Hussein. Kama unakumbuka, mnamo siku ya Jumanne ya Mei 30, Moscow ilishambuliwa na ndege karibia 8 zisizokuwa na rubani, lakini mbili zilifanikiwa kupiga katika majengo mawili ya raia huko Moscow. Na baada ya hilo, Rais Vladimir Putin alikiri kweli kwamba Ukraine ndiyo ambayo imehusika na hujuma hizo, na sasa Rais Vladimir Putin anasema kwamba shambulio hilo kubwa ambalo limefanywa na watu wa Ukraine, yeye atajibu kama rais wa Urusi. Lakini zaidi basi endelea kuwa nami uweze kufahamu kwa mapana. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema jibu la wale waliorusha ndege zisizokuwa na rubani katika majengo mawili huko nchini Urusi katika jiji la Moscow basi watakiona cha mtema kuni. Rais Vladimir Putin amesema shambulio kubwa zaidi la ndege zisizokuwa na rubani kuwahi kutokea dhidi ya Moscow lilikuwa ni jaribio la kuitisha na kuichokoza Urusi, na ulinzi wa anga karibu kote umeimarishwa, na sasa kwa sababu wameichokoza Urusi, kitakachofuata ni Urusi kufuata kile kilichofanywa ama kulipiza kisasi juu ya uchokozi uliofanywa na watu wa Ukraine. Urusi ilisema ndege 8 zisizokuwa na rubani zililenga maeneo ya kiraia ya Moscow na mkoa wa Moscow wenye makazi zaidi ya milioni 21 saa za mapema kabisa Jumanne, lakini zilidunguliwa au kuelekezwa kwa njia maalum za kielektroniki. Putin anasema kwamba hali ya ulinzi wa anga katika nchi ya Urusi ni imara zaidi, na hata katika ndege hizo mbili zilizoshambulia maeneo hayo ama majengo hayo mawili ziliweza kupotezwa katika ramani, ingawa wachambuzi wa kijeshi wanasema ndege hizo zilikuwa zikilenga maeneo maalum. Hata hivyo, kama jibu la kigaidi lililokuja baada ya Urusi kushambulia makao makuu ya kijasusi ya kijeshi ya Ukraine siku kadhaa zilizopita, Putin anasema sasa wamechagua njia ambayo si sahihi. Wanaona kututisha sisi ndiyo njia sahihi, lakini mashambulizi haya yatajibiwa kwa matendo zaidi. Hii ni ishara ya wazi ya shughuli za kigaidi, nasi tutajibu namna tunavyoweza kupambana na magaidi. Ulinzi wa anga karibu na Moscow, ambayo kama mji mkuu wa nguvu kubwa zaidi ya nyuklia duniani, tayari inalindwa na mfumo wa tahadhari wa mapema na umeimarishwa zaidi. Tangazo lililotolewa na viongozi huko nchini Urusi liliwaelekeza wananchi kuwa watulivu wakati huu, kwani serikali yao imeimarisha ulinzi wa anga na hakuna chochote ambacho kitatokea kwa wakati huu, akiwaaminisha Rais Vladimir Putin wananchi wake kwamba bila shaka tunafurahi kutazama na kutabiri ongezeko la idadi ya mashambulizi, lakini hatuwezi tukasema moja kwa moja kwamba wao wataweza kufaulu katika kufanya mashambulizi. Sisi tuna uwezo mkubwa wa kufanya mashambulizi zaidi yao. Kwa mujibu wa mshauri wa rais wa Ukraine Mikhailo Podolyak, anasema kwamba wao hawakuhusika katika shambulizi lililofanywa katika mji wa Moscow la ndege zisizokuwa na rubani. Amesema bila shaka hatuna uhusiano wa moja kwa moja na mashambulizi haya. Kuna dalili ndogo ya amani katika moja ya vita mbaya zaidi barani Ulaya tangu vita vya pili vya dunia, na Moscow imeonya mara kwa mara kwamba nchi za magharibi zinazidisha vita kwa kuipatia Kiev silaha nyingi zaidi. Mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani ndani kabisa ya Urusi yameongezeka katika wiki za hivi karibuni, mgomo wa mabomba ya mafuta na hata Kremlin mapema mwezi huu. Ukraine imekanusha shambulio la Kremlin, lakini gazeti la New York Times liliripoti kwamba ujasusi wa Marekani unaamini kwamba Kiev ilihusika. Wachambuzi wa mambo wanasema kwamba Ukraine inakataa kuhusika na makombora hayo yaliyorushwa mapema Jumanne, labda ni kutokana na uoga namna Urusi itakavyojibu, lakini hadi sasa Putin ameweka wazi kwamba atajibu kwa mapigo ambayo hajawahi kutokea hadi sasa. Putin ameweka vita vya Ukraine mbali na Moscow, ambapo maisha yameendelea kwa kawaida licha ya mpasuko mkubwa wa uhusiano wa Urusi na nchi za Magharibi tangu mgogoro wa makombora wa Cuba wa mwaka 1962. Urusi ilianza kushambulia mji mkuu wa Ukraine kwa makundi ya mabomu yanayotekeleza kwa bei nafuu ambayo mara nyingi hujulikana kama ndege zisizokuwa na rubani za kamikaze. Oktoba mwaka uliopita, zimetumika sana ndege za aina hiyo wakati wa mashambulizi yake ya kawaida ya anga kote Ukraine. Waendesha mashtaka walisema matukio yaliyotokea katika wilaya ya Odintsovsky magharibi mwa mkoa wa Moscow ambapo Putin ana makazi yake ya jimbo la Novo-Ogaryovo. Eneo hilo ambalo ni ghali zaidi nchini Urusi ni nyumbani kwa wasomi wa nchi hiyo. Urusi ilitoa shambulio hilo kwa utulivu, lakini wengi waliendelea na maisha yao ya kawaida ambayo wao wameona kwamba makombora hayo ambayo yamerushwa ni yanaweza kudunguliwa mapema kulingana na hali ya ulinzi katika nchi yao. Katika siku ya majira ya joto katikati ya jiji, wakaaji walionekana wakipiga picha za selfie mbele ya ukumbi wa michezo wa Bolshoi, huku wengine wakistarehe kwenye mikahawa na kufanya manunuzi katika maduka kifahari yaliyojaa vizuri huko Moscow. Putin amerudia mara kwa mara mzozo wa Ukraine kama mapambano na kile anachosema ni nchi za magharibi zenye kiburi na uchokozi ambazo zinahatarisha vita vya kimataifa kwa kuiunga mkono Ukraine. Lakini pia anasema wa Ukraine wanatafuta kile ambacho wanakihitaji na sasa Urusi itawapa kile wanachokihitaji. Putin anazungumza akiwa na hasira baada ya kuona majengo mawili yakirushiwa makombora kama ambavyo imeonekana katika picha mbalimbali zilizorushwa katika mitandao ya kijamii. Kufikia sasa vita hivyo vimeelekezwa na Kremlin kama operesheni maalum ya kijeshi. Marekani imerudia kusema haitaki vita na Urusi na imesema Ukraine isitumie silaha za magharibi kushambulia ndani ya Urusi. Wabunge wa Urusi walitahadharisha kwamba kuna uwezekano wa kutokea mashambulizi zaidi dhidi ya Moscow ambayo wengi walisema yangefanya umuhimu wa kuwapa wanajeshi na vyombo vya usalama mamlaka makubwa zaidi. Hujuma na mashambulizi ya kigaidi ya Ukraine yanazidi kuongezeka, anasema Alexander Khinshtein kutoka kambi tawala ya Umoja wa Urusi. Ni muhimu kuimarisha kwa kiasi kikubwa hatua za ulinzi na usalama, hasa katika suala la kukabiliana na ndege zisizokuwa na rubani. Hii ni pamoja na hatimaye kupitisha sheria zinazohitajika. Lakini wakati huu Urusi inaona kwamba yenyewe ina silaha za kutosha za kuweza kupambana na watu wa magharibi, lakini pia na zile za kuweza kupambana na ndege zisizokuwa na rubani. Na ndio maana Rais Vladimir Putin anawaambia raia katika nchi hiyo kwamba hawapaswi kuwa na hofu wakati huu, kwani yeye kama kiongozi mkuu wa nchi amejidhatiti kupambana na watu wa magharibi. Sehemu ya magharibi mwa Moscow ambako rais wa Urusi Vladimir Putin ana makazi yake pamoja na watu wengine mashuhuri wa Urusi pia ni moja kati ya maeneo ambayo yanalengwa. Baadhi ya wanasiasa wamenukuliwa na shirika la habari la Urusi TASS wakisema kuwa mashambulizi hayo ya ndege zisizokuwa na rubani yalikusudiwa kuzua hofu, lakini jaribio hilo halikufanikiwa. Putin amefahamishwa kuhusu uvamizi huo na amekuwa akifanya kazi katika ikulu ya Kremlin, msemaji wake aliripoti. Msaidizi wa muda mrefu wa rais Dmitry Peskov amesema ulinzi wa anga wa Moscow na wizara ya ulinzi zinaendelea kufanya kazi katika wakati huu. Basi mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, ni kusihi tu uendelee kulike, uendelee kucomment, lakini pia kusubscribe channel hii ni muhimu sana, lakini kushare kwa wengine waweze kufahamu yanayojiri ulimwenguni. Endelea kuwa nasi, mimi ni Adamu Hussein kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania katika kipindi cha Ulimwengu wa Siasa.